Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Mkaka Knows, ukiniita Republic Announcer utakuwa hujakosea sana. Hii ni PMTV and by the way, nimekuja maskani kwa moja kati ya wapaka kucha rangi maarufu sana Tanzania. Amepita sana kwenye ameshika sana mikono ya wasanii wengi, ma celebrities hapa Tanzania. Of course kanyoosha sana. Anaitwa Kibenteni. Inakuwaje mzee?
Kama kaa.
Kibenteni ni nani mzee?
Kibenten Nels mwamba wa dunia.
Kwenye cycle ambayo tupo kwa sasa hivi, watu wengi wanatafsiri Kibenteni kama ni mtu ambaye analelewa na watu ambao wamemzidi umri kidogo na nini. Kwa upande wako hii imekaaje?
Huwezi kumzuia mtu kuongea kitu ambacho anataka kuongea. Omari ni Marioo, Marioo ni baba nani? Baba Maira.
Kabla haujaanza hii kazi, natamani kujua background mpaka ukajikuta kwenye hii career ambayo upo kwa sasa hivi. Story behind ilikuwaje mpaka ukajikuta hapa?
Unavyosikia kijana wa mtaa, mtoto wa mtaa, mtu ambaye amelelewa na mtaa. Mimi ni mmoja kati ya vijana ambao tumelelewa mtaani. Nyumbani hamna kitu, mama atoke akatafuta, akikosa mnalala njaa. Nimetoka huko. Kwa hiyo nimepitia vitu vingi, changamoto nyingi, kutoka kukata tamaa ndo kumenifanya niwe hapa.
Kuna mtu nilisikia alisema kwamba ulielekezwa mahali ukapotea ukajikuta Sinza. So ulivyojikuta Sinza ukajikuta kwenye ile cycle sasa ukaanza kusoma ramani za biashara na nini. Kuna ukweli kwenye hili jambo?
Historia yangu kiufupi ni ndefu sana. Ni ndefu lakini kwa haraka haraka tu kwamba ni kweli, kipindi mimi naingia Dar es Salaam tunapaka rangi, nilikuwa niko nazungukia Mbagala Mbagala, Temeke kwa Ziziali Mtoni, wale unaona watengeneza kucha kwa wanatembea na kitenga, right? Sasa bei za sisi kule ambao tulikuwa nazo na wao na watu ambao wanapakia Sinza ni tofauti. Sisi kwa kipindi hicho tulikuwa tunapaka 1800 aidha 500, wao huku Sinza kwa wanapaka shilingi 2000. Kwa akanambiaga tu mwanangu, mimi kule kwetu bei nzuri. Akanambia twenzetu, lakini kwenye kunipeleka hakunipeleka moja kwa moja, alinitupa niwe na uelekeo kwenda, maana tulishukia maeneo ya Sinza wapi? Hapa Shekilango, tukatembea tembea kama tunaenda stendi ya mkoa hizo ilikuwa iko Ubungo. Akaniacha maeneo, akaniambia wewe zunguka unaenda hivi mbele. Kwa hiyo itakiwa nizunguke kama naenda Mbezi. Umenielewa? Kama naenda Mbezi. Lakini mimi baadaye sasa nikaenda, kuna kibonde kiko kutoka pale maeneo ya Ubungo, ukirudi kwa nyuma kama unakuja Shekilango, kuna kibonde ambacho unakiingia unaibukia stendi ya mawasiliano. Kwa hiyo nikaibukia mawasiliano, nikapotea, nikapotea nikaja kuibukia Sinza. Kwa harakati zangu obviously kwa ziko hivyo mtaani. Kwa hiyo ndo nikapata wale wa mteja wa kwanza nikampata akawa ni 2000. Kwa hiyo nikapapenda Sinza, nikaa nazungukia Sinza.
Nice. Kitu ambacho kilitokea mpaka ukajikuta kwenye mikono ya kupaka rangi. Tunaona wamepaka rangi mastaa wengi sana. Connection ilikuwa wapi hapo?
Connection mimi naamini tu support ambayo nimeipata mtaani, kwa sababu nimeanza kufanya kazi nilikuwa mdogo sana, nilikuwa na umri mdogo kiasi cha kwamba hata ukiniona na kazi ambayo naifanya nazunguka juani, kwa naweza kunionea huruma. Kwa hiyo yote ambayo nilikuwa nakutana naye ananipa kazi alikuwa ananionea huruma. Kwa connection ilikuwa kuanzia wateja wa kawaida tu. Kwamba bana mdogo wetu mpaka rangi vizuri, kesho anakwambia njoo kampake rafiki yangu, hivyo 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 mpaka nikajikuta tu nakuwa nakutana na watu ambao wenyewe mnasema ni maarufu. Nikaanza kujuana nao hivyo.
Mtu maarufu wa kwanza kumpaka rangi alikuwa ni nani?
Ambaruru.
Ambaruru. Ah, okay. Then connection ndio ikawa
Yaani kipindi ndo anaanza kutoka Ambaruru, mimi ndo nilikuwa naanza, nilianza naye pia kufanya naye kazi. Enzi hizo Ambaruru ndo anaanza kusikika, Ambaruru kina Gigi enzi hizo.
Sawa. Tuachane na uhalisia wa maisha yako, turudi sasa kwa watu ambao wanafanya shughuli kama unaoifanya wewe. Kwa nini wapaka kucha wengi sana ni wa kiume, na ni changamoto gani pia ambayo unaipitia kwenye shughuli ambayo unaifanya?
Kwa sababu soko la Bongo liko hivyo. Wenzetu mbele asilimia kubwa wanafanya wanawake, lakini kwa sisi Bongo iko hivyo. Soko letu bado wanawake ni wachache, japo kwamba huwa najisikia raha sana napokuwa napata simu ya kufundisha mtoto wa kike. Najisikia raha, natamani kuwa industry iwe ya kila mtu na wanawake pia waone ni fursa. Wapo, lakini wanawake ni wachache kwa sababu soko letu bado linahitaji watoto wa kiume. Japo wanawake pia wanatakiwa, kwa sababu kuna wateja wengine sana mtu anataka kuja kuhudumiwa hudumiwe na mwanamke.
Changamoto kubwa ambayo mnaipitia wanaume mkiwa mnapaka kucha watoto wa kike.
Hamnaga changamoto kwenye kazi. Zinazokuja labda tu ni zile tu za hapa na pale, lakini sio kwamba eti mwanamke anafanya upate changamoto kama yani katika engo ipi, kwa sababu changamoto ziko nyingi.
Engo zote. Kwa mfano, kuna wanaume pia hawapendi wanawake zao kufanya hiyo mitikasi. So zile purukushani za maskani, maybe unakuja kuibukiwa mtaani, wewe chana kabisa na hii mitikasi.
Hiyo ipo, unaweza ukaja labda ukafanya kazi na mtu labda ukamposti au yeye akakuposti, bwana yake asipende au mwanaume wake asipende, anakuambia bana shusha posti. Ni hizo ni kawaida, huwezi kumpangia mtu hivi, ana program zake na ni mke wake, hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida. Naamini hata wewe unaweza ukafanya interview na mtu labda mume wake asipende, akaambiwa shusha, au mtu anaweza kufanya interview na msanii fulani akamzungumzia mtu hivi akaambia bana interview shusha. Kwa ni changamoto hiyo, tunaita changamoto kazini.
Kigoma ndio sehemu unatoka, si ndio? Eh? Moja kati ya mikoa ambayo ina vijana wapambanaji sana, much respect kwa vijana ambao wanatoka ukanda huo wa Kigoma, si ndio? Eh? Asilimia kubwa ya vijana wanao, hii utatuweka sawa kidogo Kibenteni. Asilimia kubwa ya vijana wanaotoka Kigoma wakija mjini mkoani Dar es Salaam waga wanaibukia kwenye aidha kuwa mashopkeepers, wauzaji maduka, shughuli unaoifanya wewe, lakini pia kuna wale ambao wanazunguka mtaani kwa ajili ya kukopesha vyombo. Kwa nini zinakuwa ni hizi shughuli tatu tu wanapofika town?
Hiyo fursa rahisi ni kwamba sisi watu wa Kigoma asilimia kubwa tunaishi, tunakuja kwa kuitana, yani tunaitana kwamba mwanangu njoo kuko na mchongo fulani, tunajazana hivyo. Unaweza kukuta mtu ana rafiki labda kama mimi nishaleta watu sio chini ya 20 ambao wamepita kwenye mikono yangu na wao wanaendelea kuleta wenzao kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo sisi tuna ile tunaitana sisi kwa sisi. Yani mfano sekta ambayo tunaitana sana ni kwenye kukopesha vyombo mtaani, kwenye kupaka rangi. Hiyo kwenye masuala ya muziki ama mpira hiyo ndo hawashikani mkono sana. Lakini kwenye kucha huku sisi tunashikana kwa sababu tunaitana sisi kwa sisi. Yaani mimi nikipata namuita rafiki yangu njoo. Hivyo ndivyo tulivyo.
Umewahi kufikiria kutoka nje ya hicho unachokifanya, maybe ukasema okay, muda fulani nitashift, nitafanya kitu fulani, niachane na hiki ninachokifanya kwa sasa hivi?
Kibenten kwa sasa hivi ni kampuni. Ni kampuni ambayo tunadili na watu wengi, tuko mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo itafika time labda mimi nisifanye kwa mikono yangu, lakini kampuni itakuwepo, itaendelea kuwepo hata kama ikija Mungu akanichukua, natamani endelee kuwepo. Yani Kibenten Nails haiwezi kufa kiufupi.
Kwa mujibu wa wadada ambao wanapaka kucha mtaani rangi, kwa mtaani nafikiri price waga ni buku, buku mbili, buku tatu fulani hivi. Bei za Kibenteni ili uhakikishe unatoka ukiwa sawa kabisa kwenye ofisi ya Kibenteni umenyooka, unatakiwa uje na kitita cha shilingi ngapi kaka?
Hamna, bei zetu sisi ni za kawaida, ila tunaamini kila design ndio ina gharama yake. Lakini sisi tuna bei poa sana, bei poa ambayo mtu yote anaweza kuafford kwa sababu tunaanzia 10,000 kuendelea. Kwa hiyo sisi tunadili tuna kila mtu. Umeona, sisi sio kwamba eti kwa sababu eti Mungu ametubariki tumepata nafasi kwenye jamii kwamba tuna bei, hapana. Bei za kawaida, tunafanya kazi na kila mtu.
Ukiambiwa maybe utaje watu ambao mpaka sasa hivi wamehusika kwenye kukufanya wewe ukawa Kibenteni, una enjoy kazi yako, una enjoy maisha, kiufupi upo kwenye uwanda huu wa dunia, utamuinclude nani na nani?
Wa kwanza kabisa ni mtu ambaye mteja wangu wa kwanza, simkumbukagi jina ila sura namkumbuka, but ni miaka mingi. Wakati ndo nimeingia road kwa siku ya kwanza mimi nilikuwa sijui kupaka rangi. Nilimwambia dada mimi sijui, ila tu imebidi nifanye kazi kwa sababu ndio kitu ambacho ninaona naweza nikakifanya kwa sababu marafiki zangu wanafanya. Hakunikatalia, nilifanya naye kazi japo sijui na sikumpaka vizuri na sikuweza, lakini alinipa pesa. Huyo ni mtu ambaye namu-appreciate sana. Yaani simkumbuki kikweli, lakini kama ikitokea siku nikakutana naye natamani ajue kama mimi nakumbuka na natamani sana kurudisha fadhila japo kwa kidogo ambacho Mungu amenibariki. Lakini pia wateja wangu wa kawaida, loyal customer ambao wananisupport kila siku, hajulikani na mtu yoyote. Sometimes nafanya naye kazi, labda kucha zake labda ni za kawaida tu, lakini anahisi kama mimi hivyo, lakini nawapenda wote. Labda watu maarufu wamenijua kupitia watu wa kawaida.
Kwa hiyo mimi yani na appreciate sana wateja wangu ambao hawajulikani na kila, yani mtu yoyote ambaye hamjui, ni watu ambao wamenifaa mimi, hata wewe umenijua. Watu maarufu wamekuja baada ya mimi kutoka mtaa magetoni. Watu wamenitoa magetoni, nimefika hapa.
Inasemekana watu maarufu masuperstar wanakuaga mieyusho sana kwenye masuala ya malipo. Kwenye kila, yani kwenye watu asilimia kubwa ukiwasogelea ukawaambia bwana vipi kuhusu biashara yako, wanakuambia wale washikaji wale mieyusho sana kwenye biashara yako. Kuna changamoto ya malipo ambayo unaipata kutoka kwa watu maarufu.
Unavyojiweka ndivyo watu wanavyokuchukulia. Mimi kwangu hii ni biashara yangu. Ukipenda kazi yangu itabidi afford bei zangu. Mimi haijawahi kuniletea changamoto kwa sababu msanii yote ambaye nimewahi kufanya kazi naye huwa wananisupport kwa moyo mmoja. Atanilipa vizuri na atashare kazi yangu vizuri. Umeona? Atanipostia safi kabisa kwa kunipush, kwa kuamini kwamba namsupport kijana ambaye anataka kufanikisha maisha ya kijana mwingine. Mimi wananisupport. Ila shout out sana kwa mwanangu Posh Queen. Ndo moja kati ya watu ambao mimi wananipenda. Hata sasa hivi nipige simu na shida milioni lazima ananipush.
Tufanye hivyo basi.
Anandai alinipa 500,000 sijarudisha kwa hata niona miausho.
Kuna kijana yupo mtaani sasa hivi anatamani kuwa kama wewe, anakuangalia kama role model, kioo, anatamani aishi the way wewe unaishi, anatamani afanye kazi nzuri kama ambayo wewe unaifanya. Maneno machache kwa ajili ya kijana ambaye anajipambania kufika juu ambapo wewe upo.
Kwanza hakuna mtu ambaye amezaliwa kuwa tajiri kwamba eti umezaliwa hela wewe ni tajiri, hapana. Kila mtu ana nafasi ya kufanikiwa, si unanielewa? Ni kuamini kwenye kitu ambacho nakifanya. Ukiamini kwamba mimi naokota makopo hii ni ajira yangu, ndo kila kitu kwenye maisha yangu, ukifanya kwa ukubwa na kuamini Mungu, amini unapata mafanikio. Amini unachokifanya. Na kile unachokifanya uone mabadiliko. Usifanye tu kila siku nabaki pale pale. Mafanikio yako yawe ni kumove baada kumove, kumove baada kumove. Yes.
Vijana 20 na hiyo kutoka kwa Motivator Kibenteni. Msanii gani ambaye amewahi kukupa kiasi kikubwa cha pesa kutokana na kazi ambayo umemfanyia?
Msanii Posh Queen, Posh Queen ndo mtu ambaye amewahi kunilipa hela nyingi sana.
Kwa bei gani?
Sasa sio vizuri nikivizungumzia hapa kwa sababu ana ndugu zake wengi.
Na hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya kazi nzuri uliyomfanyia au yalikuwa ni makubaliano kwamba hii kazi ikiisha mzee lazima
Yule ni dada yangu kwa sababu toka anaanza kufanya naye kazi hata yeye alikuwa sio famous hivyo kama alivyo sasa hivi. Umenielewa? I mean tu tuna bond. Tuna bond kubwa kiasi cha kwamba unajua mimi na Posh Queen hata ikitokea tumelala sehemu moja ni hatuwezi kufanya chochote, tunaheshimiana kama mtu na mdogo wake. Kwa hiyo kwamba ni mtu tu anavyoona alivyokuwa anaona mimi na struggle naye, ananiita kipindi ana mimba, miguu inanisumbua, njoo nifanyie massage miguu, na unajua zile naenda usiku wa hivyo. Kwa hiyo yes, kwa hiyo yani ni sister ambaye ananifunguliaga tu mkono kwamba emu ishi humo.
Poshi sasa huyo.
Nikifanya kazi labda ya laki atakutia milioni, ishi humo mdogo wangu. Anaamini ananisupport kwa sababu sina na nataka kufika sehemu, anamsupport mdogo wake.
Unahisi umefanikiwa kiasi gani kutokana na kazi ambayo unaifanya?
Kufanikiwa nilichokifanyia kwanza ni kumaintain nidhamu. Yani nidhamu ambayo ninao ni mafanikio makubwa sana kwenye maisha yangu, na nidhamu ambayo before sikuwepo nayo.
Much respect kwa wewe ambaye umeamua kuchukua time yako na kuwa na mimi mpaka sasa hivi. Alikuwa ni Kibenteni, mimi naitwa Mkaka Knows. Ukiniita Republic Announcer utakuwa hujakosea sana. By the way, hii ni PMTV2. Kitu pekee ambacho unatakiwa kukifanya, usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia nikukumbushe, kama wewe ni kijana ambaye unazipigania ndoto zako kama Kibenteni, by the way, kuna mhitajiko mkubwa sana at least wa fungu, nikiwa na maana ya pesa. So cha msingi pita pale www.pmbet.co.tz kwa wanangu wa mikeka, kuna odds nyingi sana za kibabe zinapatikana pale, lakini pia kuna magari yanatolewa pale kama Harrier na nini. Kwa ukitembea kwenye PMBet kuna namna unaweza kuwa dereva mzuri sana barabarani jijini Dar es Salaam. Mvua ni kali sana wazee wangu, so ukiwa na ndinga kila kitu kinakuwa sawa.